Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, karibu katika tafakari ya Mtakatifu Agnesi wa Roma. Leo tarehe 21 ya mwezi wa kwanza, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Agnesi, bikira na shahidi. Bikira huyu ambaye pia ni mfiadini alizaliwa mwaka wa 291 huko Roma, Italia. Alifariki mwaka wa 304 huko huko Roma, Italia. Mtakatifu Agnesi wa Roma, wengine wamezoea kumuita Mtakatifu Anyesi. Mtakatifu huyu ambaye ni bikira na mfiadini alizaliwa katika familia yenye uwezo sana, lakini pia kwa namna pekee familia yenye imani thabiti ya Kanisa Katoliki. Mtakatifu Agnesi wa Roma alitangazwa kuwa mtakatifu na Papa Damaso. Mtakatifu huyu alihukumiwa kufa kwa sababu ya kukataa kuolewa na mtoto wa mtawala wakati ule wa mazulumu ya Diocletian. Lakini kwa namna ya pekee alihukumiwa kufa kwa sababu ya kukataa kuabudu miungu kule Minerva, Roma, Italia. Basi tunaona sehemu nyingine kuu kabisa ambayo inamwelezea mtakatifu huyu, hasa tunaenda kuangalia sifa zake ambazo alikuwa nazo tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Sifa ya kwanza kabisa tunakuja kuona sifa ya usafi wa moyo. Sifa hii inaanza kuonekana mapema kabisa wakati wazazi wake wanapompa jina kutoka katika mahana ile ya Kigiriki, jina lenyewe Agnesi likiwa linamaanisha kwamba utakatifu au sio na mawaa. Lakini sifa nyingine ya mtakatifu huyu Agnesi tunaiona hii ya ufia dini. Alifia dini kwa ajili ya imani yake juu ya Kristo. Sifa nyingine ya mtakatifu huyu Agnesi tunaona kwamba ni miongoni mwa wanawake saba ambao wanatajwa katika sala ile ya Ekaristi ya kwanza. Mtakatifu huyu Agnesi ana sifa nyingine ambayo yeye amehesabika kuwa msimamizi wa wasichana, lakini kwa namna pekee vijana. Basi kwa kuangalia sifa chache hizo za mtakatifu huyu Agnesi, tunazo sifa nyingi sana. Pendwa mtazamaji, ipo miujiza mingi ambayo imetendeka kabla na baada ya kifo chake. Mtakatifu Anyesi inasadikika kwanza kupewa komunyo na Yesu Kristo wakati wa uhai wake, lakini pia inasadikika mtakatifu huyu wote wale waliotaka kuharibu ubikira wake walifanyika kuwa vipofu. Lakini muujiza mwingine ambao umefanyika enzi za uhai wake ni ule muujiza ambao aliweza kuwaombea hawa waliofanywa kuwa vipofu na kurudisha tena uwezo wao wa kuona. Lakini muujiza ambao umefanyika baada ya kifo chake mkubwa ni ule ambao wakati wanaenda kufukua kupata masalia ya mwili wake ili kumtangaza mtakatifu, mwili wake ulikutwa haujaharibika, yaani haujaoza. Kwa kupitia maisha ya Mtakatifu Agnesi tunajifunza mambo yafuatayo. Moja, kuwa na imani thabiti juu ya Kristo. Lakini mbili, tunajifunza kuwa watu wa kupenda haki. Na tatu, tunajifunza kuwa watu wenye kuheshimu na kuthamini utu wetu na utu wa wenzetu. Kwa kupitia maisha ya mtakatifu huyu Agnesi, anatufundisha pia kuwa tunaweza kutumika kama vyombo bora vya kufanya uinjilishaji, kuinjilisha habari njema ya Kristo kwa watu wote. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie usafi wa moyo kwa maombezi ya mtakatifu huyu Agnesi, lakini kwa namna ya pekee matumaini, tuwe mahujaji wa matumaini, hasa katika kipindi hiki cha jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo ulimwenguni. Na kwa namna pekee tunazidi kumwomba Mungu atujalie neema na baraka zake katika kufanikisha, katika kuiishi na katika kuienzi jubilei ya miaka 100 ya seminari yetu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.